Yangu ya kwamba waendelea vyema mtazamaji. Ujambo na karibu katika taarifa zetu za wana RSS Nipashe. Hizi ndivyo vidokezo. Mtihani wa pamoja kwa watahiniwa, mkutano ya wanabodi ya usimamizi shuleni, kilimo nchini na michezo. Acha tupate ripoti kwa D Debra kuhusu taarifa mengi kuhusiana na mtihani huo wa pamoja.
Hatimaye muda na dakika haisubiri mtu yeyote. Wanakidato cha nne wanatarajiwa kuketi kwa mtihani wa kipamoja ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka wa 2025. Sisi kama wana RSS tunawatakia kila la heri kwa mtihani yenu.
Asante sana. Kama alivyotangaza mwalimu mkuu, wanabodi wa usimamizi shuleni watakuwa kwa mkutano humu. Labda tupate tu taarifa mengi kutoka kwake Michelle.
Leo ikiwa siku ya Ijumaa tarehe 11 Julai mwaka wa 2025, tutakuwa tunatarajia wageni wa bodi akiongozwa na mwanakiti wa bodi Bwana Joseph Esau. Wanafunzi mnatarajiwa kudumisha nidhamu ya hali ya juu.
Tupe taarifa kuhusiana na kilimo nchini.
Mikakati walioweka kwa maisha baada ya kustaafu, mradi wa kufuga nyuki umesaidia jamii kuhifadhi msitu huku ukiimarisha uzalishaji mazao na kuiongeza mapato. Mbali na kuivulia asali na kujiongezea mapato, juhudi zao zimechangia pakubwa katika uhifadhi wa mazingira.
Mwanaspoti, mechi kati ya Real Madrid dhidi ya PSG na pia Ridore dhidi ya Bonde ndio baadhi ya michezo tuliyokuandalia. Kijana mtanashati, tupe taarifa tuende zetu.
Naam. Ilikuwa ni Alhamisi tarehe 10 mwezi wa Julai mwaka wa 2025, timu ya soka ya walimu wa Ridore ilipoenda kujiwakilisha katika mechi ya kirafiki kule Bonde. Mabingwa hao wakiongozwa na kocha wao mwenye tajriba Bwana Omito aka Mbuta Lukaso waliibuka washindi baada ya kuiosha mabao 3-0 timu hiyo ya Bonde. Aibu iliyoje! Wachezaji hao wa shule yenye fanaka ya Ridore walijishindia bao la kwanza dakika ya neti ilipotingizwa na mchezaji mwenye busara Bwana Namaswa. Ndiposa Bwana Valencia alipojitahidi na kufunga mabao mengine mawili kwenye kipindi cha pili. Timu hiyo sasa imekuwa tisho katika jimbo hili la Seme kutokana na unyama huo wao ulioshuhudiwa uwanjani. Tukisonga kiasi, msikilizaji, wacha nikupeleke hadi kule Uingereza tunapopata kuwa Real Madrid walima mabao 4-0 na timu hiyo ya PSG. Real wanaojivunia vifaa muhimu kama vile Mbappe na Vinicius. Sasa walikuwa na kibarua kigumu sana mbele ya mabingwa wa Kiabu, bingwa Ulaya juzi. Fikia hapo, naomba maagano msikilizaji, tafadhali kutana nami kijana mtanashati Ijumaa wiki ijayo kwenye dawati la sport.
Asante sana na pongezi kwa Msamiati wa wiki, jamanda. Aina ya kapu linalotengenezwa kwa miaa ambalo huwa na kifuniko juu na hutumiwa katika kuweka vitu. Mtazamaji, wajua waweza tulia kwa muda wa dakika 3 bila kuvuta pumzi? Kwa taarifa mengi tufuatilie katika mtandao wa rssnewsdesk.co.ke. Tumekuwa watangazaji wenu.
Otieno Michelle.
Lindsay Hassan.
D Debra.
Okoth Stampede.
Ni taarifa tunazofuatilia, ila kwa sasa ni hayo tulikuandalia. Niite Omondi George, uwe na siku njema.